Hi guys, mambo vipi? Welcome to my YouTube channel. It's a girl Witness. Today is another day, Sunday. Sasa hivi ni saa 3 asubuhi huku ninaenda gym. Ya mara nyingi Jumapili msimu wa baridi ni kukaa labda nyumbani kwenda gym. Mara nyingi ratiba yangu Jumapili ni kufanya usafi na kwenda gym na kuwa tu nyumbani, lakini kuna mialiko mingine waga tunapata labda kutembelea marafiki na majamaa Jumapili. Kwa hiyo kama nina ratiba ya kutoka kutembelea rafiki, ninakuja gym mapema. Mara nyingi naendaga gym labda saa 7, saa 8, lakini kwa kuwa ninaenda sehemu kumtembelea rafiki yangu mmoja Mtanzania, na nitaidokumenti hii mtaona ya kwa kuwa naenda kumtembelea rafiki yangu, kwa hiyo imebidi niamke mapema nije gym mapema, maana amenikaribisha nifike kwake kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7. Kwa hiyo nikaona huwaga naenda gym saa 1, maana huku unakaribishwa muda, unaambiwa kabisa, ukikaribishwa kwa mtu unaambiwa uje labda saa 6:30 mpaka saa ngapi, muda wa kuambiwa kuondoka, lakini muda wa kufika wanakuambia, sio kama ile kibongo bongo unafika kwa mtu unakaa tu. No, no, no. Yes, kwa hiyo hapa I'm so excited kwenda kwake kwa sababu sijai kufika hiyo part ya Denmark. Anaishi saa 1, saa 1 na dakika kutoka hapa ninapoishi mimi, kwa hiyo ni mbali kidogo. Yes, so stay with me and don't go. Kwa kweli the weather is so bad and it's snowing. Ime snow jana japo haija snow sana, lakini it's so so cold. Muda kama huu kwa kweli kutoka ndani ni kazi, yaani unajisemesha mwenyewe hivi niamke au nisiamke, but huwezi kaa ndani siku zote. Yes, hali ya hewa ndio kama hii, kuna vibarafu vibarafu vichache, lakini kuna baridi. Huu ndio muda mnakumbukaga Tanzania. Hii ni saa 3 asubuhi, lakini kuna giza na hisi leo ni giza day, tutakaa giza mpaka jioni. Ndo hata restaurant ndo wanafungua. Jumapili kwa kweli waga pamepoa sana kwa sababu ni weekend. Siishi mbali na hii center. By the way tu nimetembea kama dakika 5. Na kama mnavyoona hata bado hapajachangamka. Jumapili huku waga panakuwa pamezubaa kwa sababu ni weekend na watu wako ndani na msimu wenyewe ni wa baridi. Kwa hiyo pia na mambo yanakuwa polepole. Kuja tuende gym tuone tuko wangapi, but I don't mind. Yeah. So Sundays are for gym. Naenda gym mara moja kwa wiki. Yeah. Ooh, Avatar. I'm so excited to watch Avatar.
Shower.
Tog til Helsingør kører kun fra Østerport. Vi henviser i stedet til at benytte S-tog eller metro, hvis du skal rejse mellem Københavns Hovedbanegård, Nørreport og Østerport. Anmelderen findes i Sporvejen. Tjek en rejses rejseplan, inden du rejser.
Huku treni zinaenda tu, hata watu hawajali na watu hawajali, watu wa sawa. Unaona jamani, treni. Hello, sasa nimefika kituo ambacho nataka kushukia kwa hiyo rafiki yangu. Yaani huyo rafiki yangu atanichoka. Kila siku nachelewa, akinikaribisha kila siku nachelewa. Yani unaona siti hazina hata hizi watu jamani, watu huku hawajali, sio yani huku kama yani sio lazima ijae ndio iende. Muda ukifika, kwanza huku ni kwa masaa, unajua kabisa treni inafika kwa muda gani, na ndio maana huku huwezi kumdanganya mtu, huwezi kumdanganya mtu eti nimechelewa kwa sababu labda nimekosa treni, kwa sababu yeye mwenyewe akiingia kwenye mtandao anaona muda wa treni ambapo umeondoka, treni inatakiwa kuingia saa ngapi. Kwa hiyo huku yani mtu ukichelewa ni umechelewa mwenyewe, sio kama Dar es Salaam ambapo unaweza ukamdanganya tu mtu uko kwenye foleni, umeona, au umechelewa kwa sababu sijui ya gari lilifanyaje. Huku hamna. Unaona, huku mtu anajua kabisa fulani ametoka kwake labda saa 6 kamili, anatakiwa kufika kwangu saa 6 na nusu au na dakika 40, anajua kabisa, na ikichelewa anajua. Kwa hiyo huku kumdanganya mtu kwa sababu umechelewa ni sababu zako binafsi. Yeah, so the next stop nashuka. Naona na huku tena hazihitaji hata kujaa,